Leo naona hadi viongozi wetu hawa wa serikali kama watakasirika wakasirike. Viongozi wa serikali wa Simba 80% hawasaidii klabu yetu, wanajiongelea kwa maslahi yao. Kama wapo wanaosaidia labda 10%, kama wanasaidia mtu mmoja mmoja, hilo sio klabu yetu. Leo viongozi wa nyuma mwiko ambao wana timu zao kwenye ligi, timu zao zote zinawapa pointi kirahisi. Leo Dodoma Jiji bosi nani? So mbunge wa Dodoma. Lini nyuma mwiko akapata shida bana? Leo Singida Black Star bosi nani? So mbunge wa Singida. Lini nyuma mwiko akapata si shida? Bosi wa Namungo Ruangwa, sio Kassim Majaliwa Kassim, waziri mkuu mheshimiwa. Miaka miwili katika watu waliotufanya mpaka sisi tunakosa ubingwa Namungo. Mwaka huu tumeenda Ruangwa kule, mechi yetu imechezwa mpaka malalamiko ya kufungiwa marefa. Wabunge wa Simba wanajiongelea maslahi yao. Mbunge wa Simba lini umemwona ameipambania klabu yetu? Lini umemwona kaipambania klabu yetu? Haya, sasa nawapa taarifa nyingine. Leo Engineer Hersi anaenda kugombea Kigamboni, anaongeza nguvu bungeni. Leo Arafat Saidi anagombea Zanzibar, anaongeza nguvu bungeni. Leo wabunge na madiwani kibao wanaenda kuongeza nguvu bungeni. Wabunge wa Simba wako wengi bungeni, wabunge wa nyuma mwiko wako wachache, wana faida na timu yao. Sisi wanatusaidiaje zaidi ya mgogoro ukitokea, wao ndo wako mbele, wanaenda kushutumu. Leo mpaka viongozi nimeona wabunge kule, sijui wabunge gani wanamtaka Ahmed akajieleze kwa nini miaka minne tumekosa. Wao kama wabunge wamesaidia nini timu yetu? Wao kama wabunge wamesaidia nini timu yao? Sisi tukaona. Nimetoa mfano mmoja wa timu moja tu ya Namungo Ruangwa. Tunapigana nao kwa mbinde, lakini wakienda jamaa kirahisi wanachukua pointi. Sasa lazima tukae chini tutafakari. Simba ni taasisi ambayo inahitaji kutetewa na kila mwana Simba, sio mwana Simba mmoja. Wote hii Simba inabidi tuweze kuitetea. Leo viongozi wa wenzetu wanatengeneza base kwenye shirikisho, wanatengeneza base kwenye serikali, wanatengeneza base kila sehemu. Leo shirikisho washamtoa Mguto, hata kama wao wamemuona hawasaidii, wamemtoa Kasongo. Leo wanamkataa Wallace, na wao ndio wamemkatia rufaa Wallace Karia asigombee tena, wamweke mtu wao azidi kututawala. Wana Simba baada ya kuambizana hilo, tunaanza kushutumiana wenyewe. Leo ukimuuliza mwana Simba, nioneshe kadi ya huyo mwenyekiti wako unaosema Yanga iko wapi? Atakwambia mimi kuna mtu kaniambia. Leo ukimuuliza mwana Simba, nioneshe sehemu gani ambacho yule bwana umemuona anasema mimi Yanga, huko na watu wa Yanga, atakwambia mimi mwenyewe kuna mtu ameniambia yule alikuwa anamjua, wamekuwa pamoja yule Yanga. Tuoneshe hivyo vitu tuone. Na kama kufungwa, sisi tushafungwa na Yanga huko nyuma. So leo nimesikia klipu ya Boniface Pawasa mchezaji wetu. Tumemfunga Yanga mara 8 mfululizo kuanzia 2000 mpaka 2010. Haya viongozi waliokuwa wanaongoza wale Simba kipindi hiko walivyokuwa Yanga. Tuache maneno, tuwasapoti watu waliokuwa madarakani, na tusapoti timu yetu, tuwaambie walipokosea ili na tuwaambie aliyokosea. Sasa hivi usajili wetu umefeli. Chamalon Fondo anaongoza kwa kutoa maboko ya kujifunga. Sisi ukienda naye klabu bingwa na timu zile za klabu bingwa atakula wiki wiki. Leo Leonel Ateba Mbida, striker ambaye tulikuwa tunamtegemea, kwenye nafasi 10 anafunga moja au anakosa zote. Tafuta wachezaji wa kuja kuamua mechi. Tafuta wachezaji wa kuja kutuamulia timu yetu tupate matokeo. Leo hata kiongozi akiwa mtoto mdogo, kama timu yenu mzuri mnashinda. Leo hii Simba hii hali tulioenda nayo timu inaenda inajengwa mpaka tumefikia hapa tulipo kwa sababu ya watu walikuwa na moyo wa timu yao, na watu wanaodharauliwa hao hao watu wa matawi ambao wanakaa vikao Gwambina wanatudharau, ndio hao tulikuwa tunapambana 100%. Mwingine kalala, watu wanakatwa na mbu. Kuna watu mechi wanalala wiki mzima pale uwanja wa Taifa wanakatwa na mbu mtu hivi. Mbu kama kidole, anailinda ushindi wa klabu ya Simba. Mwingine kalala nyumbani, akija siku hiyo anaenda pale Minazini au kwa Chichi, anakula pombe, anaingia ndani, kashakata tiketi yake ya shilingi 10,000 au kashaomba gate pass. Kuna viongozi hawafai hawa, hawa wachezaji hawa, anaenda anatukana. Lazima kila mtu afanye utaratibu wako. Kama unaipenda Simba kweli na unahitaji kuweka mawazo yako kweli, ukiweka mawazo nje ya utaratibu ya klabu ambao uko kwenye katiba, sisi wewe tunakuwa mnafiki. Nenda kwenye matawi, Nenda katika vikao vya klabu ya Simba, wafate viongozi wako, nenda kawashauri. Kumwambia kiongozi ajiuzulu, hiyo kwenye katiba yetu haipo na ni haramu.
Kuna cha kumalizia kwa wanasimba Shabani?
Cha kumalizia, wana Simba tupendane. Neno letu nguvu moja, tuwe nguvu moja. Tuache malalamiko ya mtu, unaenda sehemu kwa sababu mtu amekulisha maneno, unaenda kuzungumza. Zungumza uhalisia wa timu yako. Tuzungumze uhalisia. Leo mimi ningejisikia raha kama wana Simba wote tungewashambulia wachezaji wetu kwamba wametuangusha. Mimi ningejisikia faraja. Wachezaji wametufelisha, tunaficha nini? Leo ningejisikia faraja, tajiri kaja, tunamwambia tajiri tuletee watu wa kupambana. Vunja kibubu tajiri, lete watu wapambane tuone. Leo timu ile tunaenda kutoa sare na Fountain. Fountain kageuza na Prison nje ndani. Sisi tunaenda kutoa sare na wale Fountain. Tukiuliza oh, goli kajifunga. Hata angejifunga angefunga goli 5, zile goli zao zingewasaidia. Kwa hiyo mimi ninachotaka wana Simba tuwaambie wale wanaofanya usajili. Sababu kamati ya usajili, mimi kwa taarifa yao niwaambie, hiyo kamati ya usajili, hao viongozi wenu mliowapigia kula wala wahusiki na hiyo kamati ya usajili. Kamati ya usajili watu wapo, watuletee watu wa maana. Na anayeongoza tajiri ambaye yeye na ndo bosi pale, Mohamed Dewji yupo, aende kusajili wachezaji wa maana na aisimamie ile timu ikiwa madhubuti ili tushinde. Ukiangalia mechi zetu tulizofeli, tumefeli mechi sisi kizembe tu. Kama tungekuwa tuna watu walikuwa bora sisi tusingefeli, tusingetafuta mchawi. Lakini leo tunatafuta mchawi kwa sababu timu yetu wachezaji wanashindwa kupambania. Leo mchezaji anakosea na anamwa kiongozi, waache hayo mambo. Simba nguvu moja, watu waipambanie Simba. Kama unajiona imekuuma nafsi yako, kama unajiona imekuuma nafsi yako, basi subiri, atakuja mwingine unamtaka wewe, labda unamtaka mtu unamtaka wewe aongoze ndoa yako izilike. Kiongozi alikuwa kakangu Swedi Mkwabia. Kuna vitu vingi vya ovyo ovyo vimefanyika pale ndani, kaondoka. Na yule mwenyekiti wetu sisi tumempigia kula. Leo kachaguliwa Muktaza naye, watu wanataka aondoke. Leo atachaguliwa, kesho atachaguliwa Shabani, watataka aondoke. Kesho wanataka nani sasa aingie madarakani? Tuache watu wafanye kazi yao. Tulipo teleza tukae chini kwa kujadiliana, ila sio kwa maneno ya kukashifiana. Leo watu wanakashifiana, leo watu wanatukanana, leo watu wanaambiana vitu vya ajabu, wakati wanaonekana kabisa waliofanya vitendo vile wameonekana. Wachezaji wetu wametukosea, watu wakubali. Wakati wachezaji wa Simba wameshindwa kupambania logo ya klabu ya Simba. Wachezaji wengi walikuwa kimaslahi kuliko kupambania logo yetu. Huo ndio ukweli. Wewe kuniambia wale nyuma mwiko hamna mchezaji anayedai. Lakini mbona unaona wanacheza? Wachezaji wetu wajue nembo yetu sisi maana yake ni nini. Tuache unafiki. Tupambanie klabu yetu tukiwa na nguvu moja. Tuache maneno maneno. Mambo ya kumkashifu mtu hatutusaidia, mwisho wa siku tunajiza. Ndio wanapokuambia ukitoa siri ya mkeo na wewe unaonekana huna maana. Na hata mwanamke ukitoa siri ya mumeo na wewe huna maana. Leo wachezaji wetu wako kama watoto wa shule. Mwanao umemlipia ada shule mzuri, anaenda shule na gari la njano, anakula vizuri, analala pazuri, kila kitu umefanya. Akija kufeli utalaumiwa mzazi. Wachezaji wetu wanakamilishiwa kila kitu. Wanataka nini? Wachezaji katika hili mimi niwaambie, mimi sitaki selfie na wewe, sitaki picha na wewe. Mimi nataka pointi 3 ya dakika 90. Kama kuna watu mnawabembeleza wachezaji mpige nao picha, huo ni ushamba. Msitake picha za wachezaji. Waambieni wachezaji wenu na wanapokosea wasemwe. Wachezaji wamekuwa nani? Si karibu miaka wangapi wachezaji wetu wanacheza vile vile tu, vile vile tu, yani hawakazi, hawakazani, hawajui maana ya logo yetu. Yani wao wanaona kama logo yetu yani kama logo ambayo yani kama haipo haieleweki tu. Lakini wanafanya vile kwa sababu ya sisi wenyewe ni wanafiki. Kwa hiyo watu wapambanie klabu yao kwa moyo mmoja, sio kwa sababu ya kulishwa maneno. Ukilishwa maneno utazungumza au vitu vya ovyo. Vya ovyo kabisa. Katiba zinasema, na watu wanazungumzia katiba hawajui, waje niwape katiba. Kija nitolee katiba kwenye draw ya katikati pale. Draw tu kwenye draw ya katikati. Nije kuwapa darasa. Mimi nazungumza vitu vilivyokuwepo. Usizungumze vitu kwa sababu umesema tu. Katiba yetu inasema hiyo ina nani nyekundu na nyeupe. Hii ndani ukiisoma haina sehemu kiongozi akifungwa na Yanga atoke madarakani. Hii ndani ukiisoma hii hamna sehemu kiongozi akikosa ubingwa aende kukosa atoke madarakani. Kwa sababu kuna vitu vingine watu wanasema kwa sababu wamesema. Sehemu ya wanachama, sawa, ibara ya 5 Wanachama Simba Sports Club itakuwa na idadi ya wanachama isiyo na kikomo. Kutakuwa na aina zifuatazo za wanachama. Wanachama hao hao hao. Wanachama wa heshima, sawa eh? Lakini kuna mamlaka na vitu vya wanachama wanatakiwa wafanye. Mwanachama kazi yake, wajibu wake mwanachama ni kuhudhuria vikao na kutetea katiba ya klabu yake ya Simba.
Ama wajibu wake.
Katika hii katiba kuna sehemu anasema kutakuwa na matawi ya klabu ya Simba. Matawi maana yake ni kushauri viongozi wa klabu ya Simba, kushauri viongozi wa klabu ya Simba. Vikao vinavyoitwa Gwambina ni vya viongozi wa matawi ya klabu ya Simba, wako kikatiba. Utakuta mtu anaenda kusema watu wanaitana Gwambina pale, wanaitana itana tu. Wewe kama hujaitwa basi wewe bado haujakidhi hayo mahitaji. Hata chama tawala hiki kuna vikao vinavyoitwa ndani, mbona watu wengine hawaitwi? Kwa hiyo watu wafate hii, wasiongee kwa sababu umekurupuka. Waache hivyo vitu, wafuate utaratibu wa klabu yetu jinsi unavyosema. Lakini mtu anaenda tu anakurupuka vile anavyojisikia yeye. Simtetei mtu yoyote, na nimesema najua maneno haya watatukana, watukane kwenye message, na mengine wakiyataka ya matusi nitawapa mwenyewe, mengine wanifungie kwenye begi la zipu waniletee, nitapokea, ila sipendi unafiki.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.